Ng'ane Miguna Miguna.
Yes.
Wuo. Wuo. Baba wuo.
Asante sana.
Wuoge TV wuogi oko.
Asante sana. Kwa majina naitwa MC Miguna Miguna. Langu la kwanza ni kwamba mimi nataka niseme hivi.
Udune one time. Bro so nyawo nyako wuogi.
Sisi wa Kenya nawaomba hivi jamani.
Oye, order tafadhali tuongee.
Nawaomba hivi.
Mago kinyo one time wadu.
Tusiwe watu ambao wanalaumu rais, serikali kwa kila jambo.
Si ambao ambapo ambapo ambapo
Tusiwe watu ambao kila kizuri ni mbaya kwa kila mwananchi. Kitu kizuri rais akifanya ni mbaya. Hata wewe mwenyewe ukipewa nafasi uongozi kama rais, hauwezi tekeleza hayo yote.
yako
Hivi sasa rais amekuja na njia nzuri ya kusaidia vijana.
Mano bunge ni yako.
Vijana ambao wako jobless, vijana ambao hawana kazi. Rais ameamua kutoa pesa ambayo itawezesha vijana wapate kazi, waweze kujisaidia wao wenyewe, waweze kufungua biashara. Wewe waja hapa kulalamika na kukemea na kukosoa rais ambaye
Sio waja waja
Ng'ane siembe.
anafanya kazi nzuri. Wazee, kama rais wewe hujapata nafasi, mzee ambaye ako na miaka 80, mzee mwingine ambaye ako na miaka 54, hauna bahati wa kupata hiyo pesa ambayo rais amepeana.
Anatuheshimu wenyewe.
Sasa waja hapa kukosoa rais kwa sababu hujapata nafasi wa kupata pesa.
Kiswahili kubwa.
Alikupea
Hilo ni jambo la kushangaza tena sana, na sio vyema uje hapa na wazee wote ambao wamefikisha miaka 50 kuendelea, na waomba tena sana kwa heshima na taadhima, muweze kufunga virago na muende nyumbani.
yako.
Kabisa.
Hamuna chenu hapo Nairobi.
Mr.
Hamuwezi kosoa rais kwa kila jambo.
Speaker, control matter.
Rais amesaidia vijana. Hivi sasa wiki ijayo vijana watawezeshwa kupata pesa na wafungue biashara.
Ndio. Bwana.
Wao waja hapa kukosoa rais, hata hamna haya.
Hawana haya.
Jambo la pili, nataka
Control
Wewe uko na haya,
niingie katika nchi ya Jamhuri ya Tanzania.
wewe kiwewe uko na haya.
Kwa mara ya kwanza nchi ya Jamhuri ya Tanzania ni nchi ya utulivu tena sana. Hivi ndio tumeona wananchi wameingia barabarani kumandamana, kukemea. Wameingia hao watu wametushangaza tena sana.
Haya, oda, oda.
Sasa basi tumeona kwamba rais,
Majo Kisumu. Majo Kisumu.
tumetamani tena sana. Tumesikia wengi
Umesikia huku confirm, umesikia lakini huku
wakizungumza na wamekataa.
Ng'ane usiku.
confirm
Watu wamekataa. Watu tumekuwa mara nyingi tumekuwa tukizungumzia uongozi ya kina mama, na sio kwamba tafadhali jamani, sio kwamba tumedharau uongozi ya kina mama, lakini tumeshangaa tena sana kwamba mama ambaye ni
Okoriti sache. Ang'e piem ne gini.
ya kwamba sio kwamba
Suluhu ameshangaza wengi. Ameshangaza wengi. Mama Suluhu, Mama Suluhu.
No, order. Mr. Speaker, control goons.
Wewe usiku tafadhali basi.
Control goons, Mr. Speaker. Magi goons bwana, winjo jogi bwana.
Oi, umejua the more mnapiga
Magi goons.
Bwana
kelele na saa inaendelea kuisha.
Sawa. Na su control magoons hata wewe.
Haya, hebu sogeni nyuma kidogo.
Bwana oi.
Magoons. Nyuma.
Mwache kelele mtu wa debate.
Send magoons.
Haya.
Ng'ano ria, dongusa wuoyo. To kuogi kanyo.
Mandugu zangu, nafikiri mnanielewa.
madugu zaguri
Na nikizungumza sio kwamba mnanipigia kelele mpaka nashangaa mambo gani haya.
Ibe wach Kiswahili maka wawinji.
Ongea tusikie maana.
mano 1 hour 1 hour
Kule Tanzania Suluhu amekosea watu heshima. Hivi sasa vijana wamejitokeza, wako nje kila mahali.
na si sasa hivi, sio hivi sasa, ni sasa hivi,
Tunataka uhuru wa Afrika, uhuru wa Afrika.
Ang'o matimi? Hata kamano chiel.
Tunataka wananchi wawe na uhuru wa kupiga kura na kuchagua yule mtu yeyote wanayotaka ambaye atakayeongoza vile wanavyotaka.
sio mtu watu.
Sio vyema. Hivi sasa upande wa upinzani, viongozi wa upinzani wamefungiwa ndani. Sio vyema Mama Suluhu.
Na mimi nakuambia ukiendelea hivyo hauna chako, hauna chako.
Malizia nani?
Maanake sio vyema kufanya jambo kama hilo katika Afrika. Afrika ni kama hatuna amani na uongozi ya kina mama, na sio vyema.
Nani no oromo.
Malizia, malizia.
Kwa hivyo
Unapiga kelele. Sasa mpaka mnyamaze.
nikimalizia sekunde moja bwana mkubwa, nikimalizia, nimeshukuru tena sana kinara wetu Dr.
Duog Nairobi wa.
Oburu Odinga.
Kamano.
Dr. Oburu Odinga juzi juzi ukaweza ukatuhakikishia kwamba utaweza
Kamano. Mumasani.
Wewe utadelete hizo vitu bwana, unafanya nini?
kutafuta nafasi na uketi chini na bwana Babu Owino.
Unajua kutumia kamera?
Leo hii tumeona umeketi chini na bwana Babu Owino na
Masai.
Utadelete kila kitu hapa.
umemhakikishia kwamba chama iko imara, asije akaondoka katika chama cha ODM. Kwa hivyo tunajua bwana Babu Owino yuko gangari na yeye ndiye atakuwa gavana wa Nairobi uchaguzi unaokuja.
Sio kwa hivyo, hivyo ndivyo ilivyo.
Hapo nayo uko sawa.
Asante sana.